Mpenzi mtazamaji wa televisheni yetu ya ELCT Konde TV, leo nimetembelea katika jimbo la Mbeya Magharibi, jimbo ambalo liko chini ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Dayosisi ya Konde. Jimbo hili linaongozwa na mchungaji Lusajano Sanga, na niko hapa ili kupata mawili matatu, atuelezee historia yake na jimbo hili toka amefika, nini kinachofanyika katika jimbo hili, huduma yake kwa ujumla katika jimbo hilo. Mchungaji, habari za jioni.
Salama tu, habari yako?
Na mshukuru Mungu sana. Habari za Iwambi? Tuko hapa Iwambi leo, nimekukuta katika kituo hichi cha watoto yatima na nimeona vema tushirikiane mambo machache ya hapa.
Yeah.
Unaweza ukajitambulisha ili watazamaji wetu wakufahamu kwamba wewe ni nani, japokuwa nimekutaja jina lako, lakini utueleze kwamba wewe ni nani na unafanya nini hapa.
Kwa majina ninaitwa au jina langu naitwa Mchungaji Lusajano John Sanga, mchungaji wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Konde, na nimekuwa mchungaji sasa ni karibu mwaka wa 10 toka nimebarikiwa kuwa mchungaji. Nimeshika nafasi nyingi nyingi kidogo ndani ya Dayosisi ya Konde kwa muda mfupi. Kwa mara ya kwanza nimekuwa mchungaji wa usharika kwa muda mfupi, nikapewa kitengo au idara ya vijana ambayo nimedumu kwayo kwa miaka 4, na baadaye nilirudi usharikani kwa muda wa miaka 2, na baadaye kwa neema ya Mungu mwaka jana tarehe 22 mwezi wa 3 nikachaguliwa kuwa mkuu wa jimbo. Tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka jana, kwa maana ya 2022, nikapewa kituo kipya cha kazi, maana yake Iwambi au Mbeya Magharibi. Shughuli zangu ndani ya jimbo langu kwanza ni kutembelea sharika, kuhubiri neno la Mungu, kufundisha kwa habari ya utaratibu wote wa kanisa letu, semina nyingi kwa viongozi hasa halmashauri za sharika, lakini pia kwa habari ya kutatua na kusikiliza migogoro na matatizo ndani ya sharika zetu kwa neema ya Mungu. Jimbo langu au jimbo letu, jimbo la Mbeya Magharibi ndani ya Dayosisi ya Konde lina sharika 13 na usharika mmoja, usharika wa maandalizi. Jimbo hili linaanzia eneo la Mafiati, mahali palipo na mataa, linakwenda mpaka Songwe viwandani na linaelekea upande wa Chunya na sehemu moja inaitwa Santilia. Tunayo usharika wa Sayuni, tuna usharika wa Foresti, tuna usharika wa Meta, tuna usharika wa Nzovwe, tuna usharika wa Mbeya mjini, tuna usharika wa Iyunga, tuna usharika wa Iwambi, na usharika wa Mbalizi, na usharika wa Bethania, na usharika wa Songwe viwandani, tuna usharika wa Ifwenkenya maeneo ya Chunya, na usharika wa Santilia pamoja na usharika wa Isangala na usharika wa maandalizi ambao umezaliwa ndani ya mwezi mmoja sasa unaitwa Emau. Tunamshukuru Mungu kwamba tunaendelea na kazi ya Mungu kwa neema ya Mungu. Bwana anatuwezesha hata sasa, Bwana ametusaidia.
Mchungaji, nafikiri hii ni mara yako ya kwanza kuwa mkuu wa jimbo na mkuu wa jimbo katika Dayosisi ya Konde. Wito huu uliupokeaje?
Wito huu niliupokea kwa unyenyekevu na kimsingi nilikuwa sijajiandaa kwenye ule mkutano ambao ulikuwa ni mkutano maalum, na kichwani mwangu ulikuwa ni kutatua mgogoro uliokuwepo ndani ya dayosisi yetu, na wala si kwa habari ya kwamba nitatoka kuwa kiongozi mle. Ile halikuwa wazo langu, lakini baada ya kuchaguliwa niliona namna ambavyo Mungu ameniheshimu na mimi nikaona ipo sababu ya kunyenyekea na kupokea kwa unyenyekevu.
Sasa ni mkuu wa jimbo wa jimbo la Mbeya Magharibi na upo kwenye kiti cha utawala cha ukuu wa jimbo. Huduma yako unaionaje? Kwa sababu mwanzo ulikuwa unatumika kama mchungaji wa usharika na sasa unatumika kama mkuu wa jimbo. Kuna tofauti gani kati ya mchungaji wa usharika na mkuu wa jimbo?
Tofauti ipo lakini haipo. Ipo kwa sababu nilikuwa natumika kwenye usharika mmoja na mimi nilikuwa ndiye mwenyekiti na ndiye naweza kukaa na halmashauri yangu tukafanya mambo. Na sasa ni bado ni mimi ndiye mkuu wa jimbo mmoja, na ndiye mwenyekiti wa vikao vya halmashauri ya jimbo, lakini ninakaa na wachungaji wenzangu ambao sijawazidi chochote. Kwa hiyo tofauti ni kwamba nilikuwa nakuwa mwenyekiti mbele ya Wakristu wenzangu wa kawaida, nitumie lugha hii, na sasa ninakaa mbele ya Wakristu wenzangu ambao ni wachungaji wenzangu ambao sijawazidi chochote. Kwa hiyo ipo namna ambavyo Mungu anahitajika sana kukaa mbele ya wenzio ambao wana challenge za kutosha na ndio waliokuchagua. Kwa hiyo ipo tofauti, lakini si kubwa, kwa sababu ni kuchunga. Kwa hiyo level ya saizi inachunga wachungaji pamoja na Wakristu kwa maana ya mazungumzo ya kawaida na namna ya kushirikishana mawazo. Tofauti nyingine ni kwamba ni kweli sikutani na Wakristu moja kwa moja kwa maana ya wingi wao, lakini nawakutana nao kupitia mawazo ya wachungaji wanaotunza sharika.
Okay, ukiwa kama mkuu wa jimbo hili la Mbeya Magharibi, hapa tulipo tuko katika kituo cha watoto walemavu ambacho kinamilikiwa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Ninyi kama jimbo mnahusika vipi, kama sio moja kwa moja au moja kwa moja, katika utunzaji na uangalizi wa kituo hiki?
Ni kurekebisha kidogo mwandishi wa habari, hapa ni kituo cha watoto yatima, sio walemavu. Lakini pamoja na hayo hakuna kitu kilichoharibika, kwa sababu swali la msingi ni tunawajibika vipi kama jimbo kwa ajili ya kutunza kituo. Kwa mujibu wa katiba ya Dayosisi ya Konde, kwanza, mali yoyote iliyopo ndani ya jimbo ya dayosisi itamilikiwa na kutunzwa na jimbo husika kwa chochote. Kwa habari ya watoto wetu, jimbo ni sauti au ni sikio au ni jicho la kwanza kusikia kinachoendelea, shida, tatizo lolote. Kwa hiyo mkuu wa kituo anapokutana na shida yoyote, anaiwasilisha kwenye ofisi ya mkuu wa jimbo na kutafuta utatuzi. Na hayo tumeweza kuyafanya hata pale walipotindikiwa. Mkuu wa jimbo, kazi yangu ni kuchagua usharika mmoja usaidie kwa jambo ambalo limepungua kwenye kituo chetu. Kwa namna moja ama nyingine tunahusika hivyo na mengine mengi mengi ambayo yanajitokeza.
Ninafahamu kila kiongozi anapopata nafasi kwa mara ya kwanza anakuwa na maono yake na mambo muhimu ya kufanya kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho amekabidhiwa. Na najua hata wewe mkuu wa jimbo kuna mambo ambayo umepanga kwa ajili ya kulisukuma jimbo hili, na ukizingatia tumetoka katika mgogoro uliokuwa umeikumba Dayosisi ya Konde, kipi ambacho unapenda kuwaambia Wakristo wa jimbo hili, yani nikimaanisha kwamba sharika zote ambazo ziko chini yako, lakini kwa Wakristo pia wa Dayosisi ya Konde, kama jimbo la Mbeya Mashariki mmejipanga nini kwa ajili ya huduma ya Mungu?
Kama jimbo la Mbeya Magharibi tumejipanga kwanza kudumisha amani ambayo kwayo ilipotea kupitia mgogoro, lakini la pili kuihubiri Injili ya Yesu Kristo na kuwa na ushuhuda mwema kwa kila mmoja na kuirudisha imani ya watu ambao walipoteza imani yao kwa dayosisi, lakini kwa kanisa la Mungu. Tunajua katika mgogoro huu unaweza ukawafanya wengine warudi nyuma na wengine walikomazwa imani zao kupitia mgogoro. Kwa hiyo kazi ya kanisa kupitia jimbo hili ni kuwarejesha watu kwa Mungu wao kwa maana ya imani yao na kwa jimbo lao. Lakini kwa masuala ya maendeleo ya kijimbo, mkakati wetu ni kujenga ofisi ya jimbo ambayo kwayo hatuna, na hata sasa tupo hapa kwenye nyumba za kanisa lakini zinazohusiana na kituo cha watoto. Kwa hiyo tuna mkakati wa kujenga ofisi ya kisasa nzuri ambayo kwayo itakuwa na huduma karibu zote zinazohusu ofisi. Na mchakato huu tumeishaanza na sharika sasa zinasubiria tu pendekezo kutoka kamati ndogo ya majengo ya jimbo ili kazi iendelee.
Wito wako sasa kwa Wakristo wanaokutazama sasa, Wakristo kutoka katika jimbo lako, lakini Wakristo pia wa KKKT Dayosisi ya Konde, ukiwa kama mchungaji sasa, sio kama mkuu wa jimbo, kama mchungaji, ujumbe wako kwa Wakristo ambao wanakusikiliza sasa.
Ujumbe wangu kwa Wakristo wanaonisikia sasa kwamba kila wakati, kila saa tujitahidi sana kutengeneza uhusiano wetu na Mungu kuliko chochote. Tuwe pamoja kwa umoja, kila jambo linawezekana. Cha kwanza, kutengeneza uhusiano wako na Mungu kuliko kitu chochote. Kuhudumisha uhusiano wako na Mungu Kuliko chochote, kumwogopa Mungu na kumpenda kuliko chochote. Huo ndio wangu wito.
Nikushukuru sana Mchungaji Lusajano, mkuu wa jimbo la Mbeya Magharibi, kwa muda huu mfupi ambao umetupa wa kufanya mahojiano. Asante pia kwa ajili ya kunipa nafasi ya kufika katika kituo hichi cha Iwambi. Nikutakie baraka za Mungu na kazi njema, na asante kwa ajili ya watazamaji ambao wametufuatilia kupitia kipindi hiki maalum kupitia ELCT Konde TV. Mungu akubariki sana.
Amina.